Na yale yanajiri upande huo. Wakenya huenda wakatozwa ushuru zaidi ili kufanikisha miradi ya serikali. Rais William Ruto akisisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza inanuia kuafikia taifa linalojitegemea kimaendeleo kutoka kwa ushuru inayokusanya. Isitoshe, Rais Ruto anasema kuwa serikali imejipanga kulipa madeni yake kikamilifu. Moja William ana uketo wa taarifa hiyo.
Shilingi bilioni 40 ni mkopo wa hivi karibuni ambao serikali ya kitaifa imepokea. Benki ya Dunia ikitoa mkopo huo kwa ajili ya kufanikisha awamu ya pili ya ustawi wa miji. Taifa likipokea mkopo, kiongozi wa taifa alikuwa na haya ya kusema.
That 40 billion is a loan. It is not free money. And it is money that has been contributed by other countries.
Matamshi yake rais yakiashiria mipango na mikakati ya serikali kufanikisha azma zake. Rais akieleza kuwa Wakenya ndio wenye jukumu la kubeba mzigo huo.
Even as we use other people's savings, we must begin to grow our own savings. That is the message. Because this loan we have to pay. It's not free money.
Vile vile Rais Ruto akishinikiza kuwa chini ya uongozi wake kama kiongozi wa taifa, serikali inanuia kuhakikisha madeni yote yamelipwa na kwa muda ufaao.
We must begin to internalize own source revenue. The same way nationally we are internalizing raising our own taxes. It is just as simple as that. There is no free lunch anywhere in the world.
Mwigi William, TV47.